Ni ya Dar es Salaam. Basi tusalie hapa hapa ambapo watu wanne wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kwa kosa la kusambaza ujumbe mfupi wa sauti kwa njia ya mtandao wa simu. Wakizungumza na waandishi wa habari nje ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, kaimu mkurugenzi wa sheria wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA Johannes Kamungura na kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Charles Kenyela amewataka wananchi kuendelea kuwa makini na matumizi ya mitandao ya kijamii kwa kuwa bado uchunguzi unaendelea kufanywa kwa wanaotumia vibaya mitandao hiyo. Mwandishi wetu Trevor Mpanda ameandaa taarifa inayosomwa na Levina Kateule.
Sheria ya mtandao ambayo ilianza rasmi tarehe 1 ya mwezi wa 9 imeanza kuwafikisha kizimbani watuhumiwa wa kosa la matumizi mabaya ya mitandao, ambao watuhumiwa wanne wametenda kosa hilo tarehe 20 na tarehe 30 ya mwezi wa 10 na kusomewa mashtaka yao, ambapo wote wamekana makosa hayo. Akiwasomea mashtaka watuhumiwa hao Leila Constantine Sinare, Godfrey Edward Soka, Deo Edmund Soka na Monica Gaspar Soka, wakili wa serikali Wankyo Simon amesema washtakiwa wametenda kosa namba 16 ya kosa la mitandao kipengele namba 14 ya mwaka 2015. Wankyo amesema watuhumiwa hao walisambaza ujumbe wa sauti wa kuhujumu uchaguzi mkuu ambao umefanyika hivi karibuni. Wakizungumza nje ya mahakama hiyo, mkurugenzi wa sheria mamlaka mawasiliano Tanzania TCRA Johannes Kamungura na kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Charles Kenyela wameomba Watanzania kuwa makini na matumizi ya mitandao.
Leo hii tumewafikisha mahakamani watuhumiwa wanne ambao walijihusisha na kusambaza ujumbe wa sauti kwa njia ya WhatsApp kipindi cha uchaguzi kwamba nchi inaingia kwenye machafuko kwa nia ya kupotosha umma kwamba kuna watu wameteswa labda kipindi cha uchaguzi kusudi umma upotoshwe. Watu hao wamekamatwa na leo hii tumewafikisha mahakamani. Watu hao sio jeshi la polisi ambao lina mamlaka ya kusemea hili, sio tume ya uchaguzi, lakini wao tu mtaani walijitungia story wakapublish kwa njia ya sauti wakifikiri kwamba wamejificha, lakini tumewakamata leo.
Na kwa hiyo jeshi la polisi linaendelea kutoa onyo kali. Tunarudia tena, tunaendelea kutoa onyo kali. Hakuna mtu ambaye atakuwa na sehemu salama ya kujificha pale atakapoamua kutoa taarifa ambazo ni za uongo, za kizushi, zenye kuleta hisia kali, aidha kwa mtu, kwa taasisi au serikali. Yeyote atakayefanya hivyo ajue kwamba tutamkamata. Uwezo huo tunao na tutamfikisha mahakamani.
Watuhumiwa hao wako nje kwa dhamana ya shilingi milioni 5 ya kila mmoja hadi tarehe 3 ya mwezi wa 12 kesi hiyo itakaposikilizwa tena. Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.